Akizungumza na kituo hiki, paroko wa Mafinga jimbo la Iringa Padre Neville Louis amesema kila mwaka kanisa hili limekuwa likitoa ufadhili kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu kupata elimu ya usalama na masuala ya afya pamoja na vifaa vya darasani.
Kila miaka tunasaidia watoto na vijana wenye wanaoishi katika maisha ya mazingira magumu. Na tunawasaidia ili wapate elimu na zana zinazotakiwa kwa ajili ya kusoma. Kwa hiyo safari hii tena wamealikwa kukaa pamoja nasi kwa ajili ya siku 3 ya semina, na mada moja ambayo tuliweka kipao cha mbele safari hii ni usalama barabarani.
Kwa upande wake, namba F4352 Koplo Beruto Kaboda, mkufunzi wa elimu ya usalama barabarani, na daktari wa kituo cha afya Nipende Frederick Christian, mkufunzi wa masuala ya afya, nao wanaeleza jinsi walivyotoa elimu kwa watoto hawa.
Kwa tumewafundisha jinsi ya kutembea barabarani, kwamba watembea kwa mguu sheria inawataka watembelee upande wa kulia wa barabara. Lakini vile vile tumewaelekeza kwamba kwa kuwa asilimia kubwa wanajua kuendesha baskeli, ni upande gani unafaa wanapoendesha baskeli zao. Lakini vile vile tumewataka kwamba walezi wao watengeneze baskeli zao, wasiendeshe baskeli kwa sababu unakuta nyingi hazina breki.
Ugonjwa pekee nilochagua leo hii kuwaelekeza ni kuhusu huu ugonjwa ambao umesumbua dunia kwa kiasi kikubwa na kuweza kuchukua ndugu zetu wengi unaoitwa corona.
Nao baadhi ya watoto waliopata elimu hii wamekuwa na haya ya kusema.
Kwa elimu hii imenifanya tujue usalama wa barabarani na namna ya kuvuka, ili hata wanaokuja tuweze kuwaelekeza hata kama hawajafundishwa.
Imenisaidia kujua alama za barabarani ili nisigongwe na magari.
Elimu hii tunawashukuru maafisa kwa kuja kutupatia elimu hii kwa kuwa tutaweza kuvuka barabara kwa usalama na kutogongwa na magari.
Mtazamaji, elimu hii ya usalama barabarani na upambanaji wa magonjwa ya mlipuko imetolewa kwa ufadhili wa Kanisa Katoliki Parokia Mafinga chini ya paroko wa Mafinga jimbo la Iringa Padri Neville Louis.